Ni siku kadhaa zimepita tangu star wa muziki wa Bongo Flava kutokea WCB Rayvanny Vanny Boy kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kupitia Insta story a short video zikimuonesha akiwa na mtoto wa Kajala kwa maana ya Paula Kajala kwenye Instagram, video ambazo zilitafsiriwa kama ni video zinazovunja maadili kwa mtoto Paula, na video ambazo zilifikia hatua kuweza kuibua mambo mengi sana, masuala ya kupelekana polisi na kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Na kama unakumbuka vizuri, zilimuibua pia star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize katika kuweza kutoa maoni yake, na akamuasa Rayvanny Boy kuachana na tabia za kuweza kuwafuata watoto kuwa kwenye dating, kwa sababu zinaweza zikamwathiri na kuweza kutengeneza kitu cha kitofauti zaidi katika maisha ambayo yeye anaishi. Leo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu kubwa zaidi ni namna ambavyo Rayvanny ama Vanny Boy ama Hamisa Mobetto, nani atakuja kama mbele ya hadhira kwa ajili ya kuweza kuomba msamaha kuhusiana na tukio lile kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazungumzwa la Kajala, unaona na Rayvanny na mtoto wa Kajala, hapa namzungumzia Paula. Vanny Boy kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa mara ya kwanza amemuomba radhi hadharani Kajala kwa mujibu wa kile ambacho amekiposti Vanny Boy. Naomba nikusomee hapa kama ambavyo amekiandika. Rayvanny ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, anasema duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja ama nyingine. Nichukue nafasi hii kumuomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuomba radhi wazazi na yeyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Ameandika Vanny Boy na akamtag Kajala Frida kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ujumbe ambao umepigiwa mstari mkubwa zaidi na ni kama kuweza kuomba msamaha hivi kuhusiana na tukio ambalo alipost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, video ambazo zilitafsiriwa vibaya sana, na katika namna wa mtiririko ule watu walipigia mstari wakasema kwamba inawezekana akawa ameharibu ile future ya mtoto Paula Kajala kwa asilimia zaidi ya 90 kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kinakuwa posted. Though nimeona comment za watu wengi sana. Kemo mke wa Ricardo Momo Malaika Cute 55 anasema forgive and forget Vanny Boy kwenye Instagram. So Vanny Boy ameomba radhi. Wanasema siku zote muungwana huchutama, na kitendo cha Rayvanny kuweza kuja public kuweza kuomba radhi kama ambavyo alikuwa ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ni kama kunaibua maoni ya kitofauti zaidi kwa baadhi ya wadau, na kila mmoja anakuwa na maoni yake katika namna ya kuweza kulizungumza jambo ambalo limeonekana kuweza kupigia mstari kumhusisha Rayvanny, familia ya Paula, unaona Kajala mwenyewe, Harmonize na kile chochote ambacho kilikuwa kinapigiwa mstari kuhusiana na hii movement ambayo inaonekana kuweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. By the way, hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana, na nimeona baadhi ya comments za wadau wengi sana wanasema Kajala ana moyo gani yani? Wanasema kwamba inakuwaje Rayvanny anamuomba radhi Kajala, anamuita dada yake wakati alikuwa kwenye dating na mtoto wake katika mazingira ambayo yanaonekana. So ambacho kinasubiriwa hapa ni kuona namna gani ambavyo Vanny Boy katika msamaha ambao ameweza kuomba kwenda kwa Kajala unaweza ukajibiwa ama inaweza ikawa ni namna gani ambavyo kinazungumzwa hapa kwa ambao unaendelea kutizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube, kwa sababu Vanny Boy Ameomba radhi hadharani kwa sababu yeye anaonekana kuweza kukosea. Na kama una kumbukumbu nzuri hapa, ilifikia time pia watu wakawa wanamhusisha Hamisa Mobetto kama ni miongoni mwa watu ambao walimkosea pia Kajala katika movement ile. Na kama unakumbuka vizuri, Kajala alizungumza hadharani na kumtuhumu Hamisa Mobetto kama miongoni mwa watu ambao walisababisha changamoto yote ile ya mwanaye kufikia hadi hatua ya kuonekana kwenye video ambazo zilitafsiriwa katika namna tofauti zaidi, akiwa na Rayvanny, kwamba Hamisa Mobetto alichangia kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu tumeomba na tumeona tayari Rayvanny ameomba msamaha, ambacho kinasubiriwa sasa hivi ni kuona nani ataomba radhi mwenzie kati ya Kajala Frida pamoja na Hamisa Mobetto, kwa mujibu wa kile ambacho Vanny Boy ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Hatimaye Rayvanny amemwomba radhi Kajala na sio mkwe wake tena, sasa hivi amemuita dada, kwa mujibu wa tagi ambayo inaendelea kupigiwa mstari kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. And updates kwa ambao unaendelea kufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza unapita hapa na kama hujasubscribe, na kumbusha kufanya hivyo ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao wataendelea kupata update stories za entertainment ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ninaitwa Mpapuki, one more time.